Na imesalia siku moja tu mji wa Eldoret ulioko kaunti ya Uasin Gishu upandishwe hadhi na kuwa jiji la tano humu nchini. Hapo kesho Rais William Ruto anatazamiwa kuongoza shughuli hiyo. Lakini je, serikali ya kaunti imejipanga vipi kuzalisha kawi itakayowezesha biashara katika jiji hilo? Mwandishi wetu Ben Mike Wekesa na mengi zaidi.
Imesalia siku mosi kaunti ya Eldoret kupandishwa rasmi kuwa jiji kuu hivi kesho. Hatua muhimu inayoinua hadhi yake, shughuli ambayo itaongozwa na Rais wa Taifa William Samoei Ruto. Hii ni hatua muhimu katika ukuaji na maendeleo ya kaunti ya Eldoret, ikisisitiza umuhimu wake kama kituo kikuu cha miji nchini Kenya. Eldoret imekuwa kwa kasi na inajulikana kwa shughuli zake za kiuchumi zenye uhai, hasa katika kilimo, viwanda na elimu.
Katika Uasin Gishu kwa ujumla tumebarikiwa na Mungu sababu miale ya jua hapa kisayansi na kiufundi na kiutaalamu, ile quality ya jua hapa iko sawa kabisa. Tumejaribu kusalisha, kuna factory moja hapa ya Plateau ambayo inasalisha viwanda ya umeme kiwango cha megawatts 100, na ukiangalia kiwanda inafanya vizuri sana, na tumesema kama kaunti, sababu sasa tuko kama serikali moja, tutaweza kutumia mbinu ya kutumia sola ama jua. Hapa pia tuko na uwezo wa kutumia upepo. Hapa upepo ni mzuri sana, unaweza salisha kawi kwa njia mzuri. Hapa pia tuko na baadhi ya mito ambayo inakimbia vizuri na inatusaidia kile inaitwa hydroelectric power.
Kwa hadhi ya jiji, Eldoret imejitayarisha kwa upanuzi na uwekezaji zaidi, ikiboresha jukumu lake kama kitovu cha biashara, utamaduni na uvumbuzi katika eneo hilo.
Kutuongezea mataa za stima ambazo zinatumia sola katika mahali ambapo wanaishi, sababu tunahitaji kuwa na mataa 30,000 na saa hizi tuko na mataa 7,500, na kwa hivyo wale watu wanabiashara na wale wakulima wakiamua kutusaidia katika nyanja hii, tutakuwa tumeenda mbele sana kama kaunti.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.